Haya. Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambao imepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu fike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu. Lakini kimsingi ifahamike kwamba kama makamu mwenyekiti alivyozungumza, amri ambazo zilitolewa na mahakama juu ya kuzuia shughuli za kisiasa zilikuwa juu ya watu wawili peke yake, kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na katibu mkuu. Na kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ina majukumu.